Masalheri, ahlan wa sahlan wa marhaba. Natumai umekuwa na mchana mwema. Waliandika kwenye vitabu vitakatifu na misahafu kwamba kila siku ya moja itakapofika utarudi mavumbini. Waswahili wanasema kwamba utabiri meli isiyo na marejeo. Leo hii tumeamkia habari za tanzia za kifo cha aliyekuwa makamu wa rais Michael Kijana Wamalwa, Yvonne Wamalwa, ambaye ametuacha. Tunasema makiwa tunayo na yatapita. Mtazamaji, naomba ustakiri na ukae tutu tupate vidokezo, alafu nikupakulie yaliyosheheni kwenye kapu letu. Yvonne Wamalwa aga dunia huku Rais Kenyatta akimwomboleza na kusifia wasifu wake. Viongozi na wafuasi wa NASA wasisitiza kuwa Raila ataapishwa tarehe 30 mwezi huu. Wafungwa gereza la Kamiti wafuzu katika taaluma ya upishi. Na katika makala maalum tunaangazia majukumu ya wanaume na wanawake katika jamii. Hewala na shukran sana kwa kujumuika nasi kwenye KUTV Mizizi ya Habari. Naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Janet Nyaboke. Katika habari za tanzia ni kuwa aliyekuwa mjane wa marehemu makamu wa rais Michael Kijana Wamalwa, Yvonne Wamalwa ameaga dunia. Yvonne aliaga akiwa Nanyuki ambako alikuwa ameenda kumtembelea dada yake. Waziri wa maji Eugene Wamalwa ambaye ni wa familia ya marehemu amethibitisha kifo chake hii leo huku mwili wa marehemu ukisafirishwa hadi hifadhi ya Lee hapa Nairobi.
Yvonne Wamalwa, mjane wa aliyekuwa naibu rais Michael Kijana Wamalwa, ameaga dunia katika hospitali ya Nanyuki Cottage. Yvonne aliaga alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali hiyo baada ya kukimbizwa na dada yake Stephanie Muite alipozidiwa kiafya. Yvonne alikuwa akiugua kutoka Oktoba na alikuwa akipata matibabu katika hospitali ya Outspan kule Nyeri alikokuwa akiishi kwa dada yake kule Ichuga katika eneo nje ya jiji la Nanyuki. Akithibitisha kifo chake, kamanda wa kaunti ya Laikipia Simon Kipkeo alisema kuwa kifo chake kilikuwa cha kawaida na asingeweza kuthibitisha zaidi.
She had some complication, and when the sister rushed her to attend medical treatment, is when she succumbed to injuries. She succumbed to death while undergoing some treatment.
Hapo awali ripoti zilikuwa zimeibuka kwa mwili wake ungesafirishwa kwa njia ya ndege hadi hifadhi ya maiti ya Lee hapa Nairobi, lakini hakikuwezekana kutokana na changamoto za hapa na pale, basi ikabidi kutumia barabara. Mwenda zake alipotea kutoka kwa macho ya umma baada ya mume wake kuaga miezi 3 tu baada ya harusi yao 2003. Yvonne aliwakilisha Kenya katika asasi za Umoja wa Mataifa kwa miaka 3 na baadaye kama naibu balozi wa Kenya nchini Australia. Yvonne amewaacha watoto wawili, Derrick Mboya na Michelle Chichi. Kutoka runinga ya KU tunasema makiwa kwa jamaa, ndugu na marafiki. Ouma Onyango, KUTV, Nairobi.
Rais Uhuru Kenyatta ameungana na viongozi mbalimbali nchini kumwomboleza marehemu Yvonne Wamalwa ambaye aliaga dunia mapema hii leo katika hospitali kuu ya Nanyuki ambako alikuwa anapokea matibabu. Wengine ambao pia wametuma risala za rambirambi ni pamoja na waziri wa masuala ya kigeni Amina Mohamed na kiongozi wa chama cha Amani Musalia Mudavadi.
Punde tu baada ya Wakenya kupokea kwa mshtuko kifo cha aliyekuwa mkewe makamu wa rais wa zamani Michael Kijana Wamalwa, Rais Uhuru Kenyatta ameungana na viongozi mbalimbali katika kumwomboleza Bi Yvonne Nambia Wamalwa. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Rais Kenyatta amesema kwa mara nyingine mkono wa mauti umewapokonya Wakenya kiongozi mkakamavu ambaye alikuwa mfano wa kuigwa na jamii nchini. Rais ameongeza kuwa kama balozi wa Kenya nchini Uingereza, Yvonne alizingatia sana maslahi ya Wakenya aliyowahudumia. Naibu wa Rais William Ruto kupitia ukurasa wake wa Twitter amesema, tunaomboleza pamoja na familia na marafiki wa Yvonne Wamalwa, mjane wa aliyekuwa makamu wa rais Michael Kijana Wamalwa. Alihudumia taifa lake kwa bidii na ari wakati akifanya kazi katika wizara ya nchi za kigeni. Aidha, waziri wa masuala ya nchi za kigeni Amina Mohamed amesema, kwa niaba ya wizara yangu ningependa kutoa rambirambi kwa ndugu, jamaa na marafiki wa Yvonne Wamalwa. Tumeanza mipango kwa ushirikiano na familia kuhakikisha tunampa dada yetu na rafiki maziko yanayofaa.
Mwingine aliyemwomboleza Yvonne ni kinara mwenza wa NASA Musalia Mudavadi ambaye amesema, ningependa kuchukua fursa hii kutuma rambirambi zangu kwa familia na marafiki wa marehemu Yvonne Wamalwa, mjane wa aliyekuwa makamu wa rais na rafiki Michael Kijana Wamalwa. Victor Nabiso, KUTV.
Makiwa tunayo na yatapita. Katika siasa ni kuwa mwenyekiti wa kamati andalizi ya kuapishwa kwa kiongozi wa NASA Raila Odinga amesisitiza kuwa sherehe hiyo itaandaliwa katika bustani ya Uhuru tarehe 30 Januari licha ya mvutano ulioko kuhusiana na bustani hiyo. David Ndii amesema kuwa Jumamosi wafuasi wa NASA watakongamana katika kaunti ya Homa Bay kuzindua rasmi bunge la mwananchi kabla ya Odinga kuapishwa. Viongozi wa NASA wanashikilia kuwa walishinda uchaguzi wa Agosti 8 mwaka uliopita.
Sisi kama Wakenya tuko tayari na Nairobi tunaingia. Polisi kama watatufuata, watufuate kwa utaratibu, hatutaki watufuate kwa matiagas.
Tuache tuingie pale uwanjani tutengeze sherehe zetu kama bunge la wananchi Kenya nzima. Tuna mwenzi baba.
Waziri wa Hazina ya Kitaifa Henry Rotich amependekeza shilingi milioni 700 kuongezwa kwa bilioni 7.7 za usawazishaji wa fedha za kusaidia kaunti maskini nchini. Shilingi bilioni 8.4 zitazifaidi kaunti mbalimbali kama vile Turkana, Lamu, Mandera, Wajir, Marsabit, Samburu, Pokot Magharibi, Tana River, Narok, Kwale, Garissa, Kilifi, Taita Taveta na Isiolo. Shule ya upili ya Jamhuri iliyo katika kaunti ya Nairobi itafunguliwa tena Jumatatu tarehe 29 Januari. Shule hiyo ilifungwa ghafla siku ya Jumatano wiki hii kutokana na mzozo baina ya wanafunzi. Mzozo huo unasemekana kuibuka kufuatia malalamishi ya wanafunzi wa dini moja ambao walidai kwamba mwalimu mkuu wa shule hiyo ana ubaguzi wa dini. Mtazamaji, taarifa hiyo ya Jamhuri inatupa fursa kwenda mapumzikoni. Tunarejea hivi punde. Endelea kutazama KUTV.
Are you yearning to study in a fun, conducive environment and engage with like-minded individuals? Are you worried that you missed out on the January intake? Worry no more. Kenyatta University is inviting you to apply in January for courses starting in February and in May. Got a C- or above? You can apply for the certificate courses. Enroll for the full-time or part-time certificate, diploma, and degree programs on offer. Obtain application forms from Kenyatta University at the regional centers or applications.ku.ac.ke. Kenyatta University, transforming higher education, enhancing lives.
Umependa nini hasa? Uko na tabia za kupendeza roho, tabasamu ya kupapasa macho.
Karibu tena mtazamaji, tunaendelea kupakulia yaliyosheheni kwenye kapu letu. Imekuwa siku ya kufana kwa mahafala 37 katika gereza la Kamiti ambao wamehitimu katika taaluma ya upishi chini ya ukufunzi wa Vision Caterers kwa ushirikiano na usimamizi wa gereza hilo. Sherehe hii ilijawa na mbwembwe za aina yake. Marana Muli alihudhuria sherehe hii na hii hapa taarifa yake. Naarifiwa kwamba taarifa hiyo iko jikoni inaandaliwa, kwa hivyo itakujia hivi punde. Kila jamii ina matarajio makubwa kutoka kwa kila jinsia, uwe mwanamke au mwanaume. Siku zinaposonga ndivyo mambo yanavyozidi kubadilika hata katika matarajio ya kijinsia. Mara nyingi wanajamii wengi huuliza, je, mwanaume ni nani? Noah Kipkemboi anakusimulia zaidi.
Nafasi ya mwanaume katika jamii ni muhimu kama ilivyo nafasi ya mwanamke. Lakini kwa siku za hivi karibuni kumeibuka suala la mgogoro wa kiume, huku wanaume wakijiuliza inamaanisha nini kuwa mwanamume.
A man is somebody who knows his responsibilities and takes his own responsibilities seriously.
For a man, it's that person who's there, you get out.
Try do something. Be different. Be unique. Create your own life. Don't be a boy. Being a boy, you'll sit there, wait for things to happen. So make things happen.
Mwanaume ajulikanangi na kutahiri ati amekuwa mwanaume. Mwanaume unajua ni tabia zake zinavaa zikuwe nini? Namuuliza kuwe mwanaume, si unaona?
Today, a boy really emulates his mom because mom is the only person who's there.
Joseph Ochieng, mwanzilishi wa Boy Child Patrol linaloangazia maswala ya mtoto wa kiume, anasema kuwa iwapo tutakuwa na wanaume wanaochukua majukumu na nafasi zao katika jamii, lazima mabadiliko yaanze wakiwa vijana.
A parent's role is to ensure you're empowered psychologically, emotionally, you are good, and as well as your overall well-being. So when you are brought up in a way that you are meant to, you are taught good manners, you are taught on how to, when you become an adult, how to provide for your own needs. Some parents prepare us to be entrepreneurs. Some parents also prepare us to use our talents, to be as productive as possible.
Gitau Mushugia, mchungaji katika kanisa la Trinity Chapel Ruiru na msimamizi wa mpango wa kuwasaidia wanaume kujielewa na kuelewa majukumu yao, anasema kuwa suala la uume ni zaidi na suala la umri tu.
That you're born a male, but you choose to become a man. There are three things that will make a man. The first one is genetic combination. You're born a male. You don't choose to be born a male or a female. Number two is the environment that you grow in. But number three is choices. Environment contributes such a big percentage to making you a man.
Katika karne ya 21, huku masuala ya wanawake yakiangaziwa, wanaume wameendelea kusahaulika na kuachwa nyuma.
So we have a breed of men who don't know how to offer leadership, do not know how to take initiative, do not know how to offer leadership and take responsibility. Yes, so in our society currently, I will give a very honest opinion that you're in a very sorry state.
Ukosefu wa wanaume kuwafikia wajibu wao umeathiri jamii pakubwa.
When God created man, actually he created him before the woman. So he was supposed to offer that leadership. Therefore, when he doesn't offer that leadership, there is such a gap in the society. And our sons will get to learn from us that men are not supposed to lead. Our daughters will get so frustrated when they get married, if God so wishes for them to get married, and they have no one to offer that leadership. There is that link that will definitely come.
Kuwa mwanaume wakati huu unahitaji mmoja kujielewa, lakini haya yote yanachangiwa na jinsi mtoto wa kiume anavyolelewa. Na Kipkemboi nikiripotia stesheni ya KUTV Nairobi.
Maziwa Naivasha na Nakuru yametambuliwa kuwa maeneo yaliyo na maji na yanayokumbwa na changamoto kama vile uchafuzi. Haya ni kulingana na Baraza la Kitaifa la Mazingira. Haya na mengine mengi ni kwenye mseto wa kaunti.
Maziwa Naivasha na Nakuru yametambuliwa kuwa maeneo yaliyo na maji yanayokumbwa na changamoto kama vile uchafuzi. Haya ni kulingana na Baraza la Kitaifa la Mazingira. Akizungumza na wanahabari, katibu wa kamati ya mazingira nchini John Chumo, changamoto zinazokumba maziwa haya zinahatarisha mustakabali wao.
This lake, Lake Naivasha, has also been known for very nice fish, and with the continued effluent discharge, with the continued discharge from the farms, the herbicides, the pesticides, then they are going to really affect the food chain of these animals, and therefore our people, our industry will also be affected.
Kwingineko, huduma mpya ya afya imezinduliwa ili kuimarisha afya ya kina mama wajawazito na watoto wachanga katika kaunti ya Nyamira.
Through this support, interventions like family planning, a key pillar in prevention of mother-to-child transmission of HIV, antenatal, postnatal services, and our integrated HIV and maternal and child health care, Services will be provided.
Haya yakijiri, bodi ya kukagua na kuratibu filamu nchini imetaka bunge kutathmini sheria ya filamu na maonesho ili kudhibiti athari za mtandao wa kijamii nchini.
In a free and democratic society, the media is actually the pillar of democracy. My appeal would be that this collaboration will be embraced and we commit to take it further so that we can see how can we work with the universities to even conduct research that will inform policy on the issues of regulation of social media.
Mwenyekiti wa bodi hiyo Ezekiel Mutua amesema wamewekeza zaidi ya shilingi milioni 1 katika kukabili uchafuzi wa maadili. Naomi Okere, KUTV.
Tukirejelea taarifa ya awali kutoka Kamiti ni kuwa imekuwa siku ya kufana kwa mahafali 37 katika gereza la Kamiti ambao wamehitimu katika taaluma ya upishi chini ya ukufunzi wa Vision Caterers kwa ushirikiano na usimamizi wa gereza hilo. Sherehe hii ilijawa na mbwembwe za kila aina. Mariana Muli alihudhuria sherehe hii.
Mwaka mmoja uliopita, wanafunzi wafungwa wa jela ya Kamiti walijisajili katika mafunzo ya taaluma ya upishi wakifunzwa na Vision Caterers ambao walijitolea katika kuwasaidia wafungwa kuongeza ujuzi wao. Siku hii ikawa ni siku ya kuvuna, huku wafungwa hawa kwa ujasiri na furaha wakivuna walichopanda. Kabla ya kukabidhiwa vyeti, burudani kabambe ikaandaliwa hapa na waimbaji na wanenguaji wa kikundi cha Zangalewa ambacho tuliwahi kukiangazia hapa katika makala ya Moyo wa Mwema, wakajaajaa jukwani kwa mwendo wa kasi. Afisa msimamizi Jojo Dhiambo alikuwa ni mwenye furaha kuwaona wafungwa hawa chini ya usimamizi wake wakifika katika kiwango hiki cha maisha.
We will employ them in the prison kitchens and they will start using that knowledge here. So by giving them these skills, then we make them candidates for employment in the hotel industry, which is a very vibrant industry in Kenya today.
Wakati huo huo, mkurugenzi wa Vision Caterers alikuwa na la kujivunia, na haswa ikizingatiwa kwamba amejitolea kuongezea maarifa wafungwa hawa.
Well, I can as well as say that I'm not being paid by anybody. It's a volunteer course whereby I'm giving them, bearing in mind that my God will pay me. And also it's a way of building the society.
Mahafala nao walikuwa na furaha isiyofichika, huku wakijivunia kupata nafasi hii kuendeleza maisha yao na hasa kwa taaluma hii ya upishi.
And on behalf of graduates, I take this opportunity to single out the stakeholders of Vision Catering College for a well job done, which today culminates in the first ever graduation ceremony as is being realized today for all of us.
So today I'm feeling so great because I'm able now to cook not only delicious meals, but qualified international meals. Yes, starting from vegetarian to non-vegetarian. I look forward actually to use these skills to assist me earn a living.
Vilevile walipata fursa na nafasi ya kula chakula cha kiroho.
Kuna wengine mko hapa, you are far much better. Mko vizuri na mnakaa vizuri zaidi kuliko wengine wako huko nje wanasema na hii kifo imekaa sana, sikuja inichukue.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya Mariana Muli kutoka Kamiti inanipa fursa ya kwenda mapumzikoni. Nitarejea hivi punde na habari zaidi.
For sharing brings the utmost joy. Brothers and sisters, there is joy in sharing. Praise God. It brings the utmost joy.
How important is prayer for a Christian?
Prayer is communication with God, and it's like the only way we can be able to tell God what we need.
If you swerve away from the highway, You will get a voice at the back of your head. Please don't do this. There will be some guilt in you advising you against whatever you are venturing into.
The Holy Spirit will be guided to all truth, and Christ said he is the truth.
My name's Philip Boit. I'm the first cross-country winter Olympian. But I know this one, she'll be at the top 20. But in the next one, God willing, we can have a medal.
Are you yearning to study in a fun, conducive environment and engage with like-minded individuals? Are you worried that you missed out on the January intake? Worry no more. Kenyatta University is inviting you to apply in January for courses starting in February and in May. Got a C- or above? You can apply for the certificate courses. Enroll for the full-time or part-time certificate, diploma, and degree programs on offer. Obtain application forms from Kenyatta University at the regional centers or applications.ku.ac.ke. Kenyatta University, transforming higher education, enhancing lives.
This is Leon Para Ibanez. Give us back Maria Del Mar, I'm begging you. You know, I think that will be very difficult.
Listen, if we do find out where he is hiding Maria Del Mar, we can take her with us and give her back to Esperanza.
Oriana, we would have to turn your father over to the police first. You know that, don't you? It's a duty you and I have to comply with.
You can leave with what you have on, but I want you to return that uniform for the new maid, you understand? Do you understand me? I want you to go. I want you to go now!
Hey people, I'm Becky Esther.
Hey people!
I'm Esther Becky. No, I'm Esther Becky.
Wait. Find out who is who only on Church O'Clock, where we get to bring you the best of the best gospel music and also get to bring you the artists themselves.
We also have the book club and an anointed minister every Sunday morning. 7 to 9. Church O'Clock. See you there.
See you there. Boom!
I want to know, is anybody out there that don't mind giving?
Karibu tena mtazamaji, na sasa tunaingia viwanjani. Wenyeji wa dimba la Chani Morocco watamenyana na Namibia kwenye robo fainali ya kwanza itakayoandaliwa tarehe 27 mwezi huu katika uga wa Casablanca. Kulingana na ratiba iliyotolewa na shirikisho linalosimamia soka barani Afrika, Zambia watamenyana na Sudani kwenye robo fainali ya pili, huku Nigeria ikikabiliana na Angola kwenye robo fainali ya tatu itakayoandaliwa tarehe 28 mwezi huu.
Kongo itagaragaza dhidi ya Libya ugani Agadir. Sudani ndilo taifa pekee kutoka kanda ya Afrika Mashariki lililobakia kwenye mashindano haya baada ya Uganda na Rwanda kubanduliwa. Arsenal waliwapiku Chelsea mabao 2-1 na kufuzu fainali ya kombe la EFL katika uwanja wa Emirates. Leganes waliwacharaza Real Madrid na kuwachuja mashindano ya kombe la Copa del Rey ugani Santiago Bernabeu.
Hazard
Arsenal imefuzu fainali ya kombe la EFL baada ya kuwapiku Chelsea mabao 2-1 ugani Emirates.
on the move, he's played in. And Chelsea take a deserved lead.
Eden Hazard alitikisa wavu dakika ya 7 huku beki wa Chelsea Antonio Rudiger akifunga kwenye lango la timu yake na kusawazishia wapinzani.
Amongst it again, and it's 1-1.
Xhaka alitikisa wavu dakika ya 60 na kusaidia timu yake kufuzu fainali itakayoandaliwa ugani Wembley dhidi ya Manchester City. Kwingineko, Real Madrid walichujwa kombe la Copa del Rey baada ya kucharazwa na Leganes mabao 2-1 katika uwanja wa Santiago Bernabeu.
Skipping away off Nacho, blasted into the back of the net by Javier.
Javier Erazo alifunga dakika ya 31 huku Karim Benzema akisawazisha dakika ya 47. Kiungo wa kati Apelt Pires alifunga bao la ushindi dakika ya 55.
And chips Real Madrid back in front. Scored the opener. Dangerous ball across, and the diving header this time.
مع المنتخب الذي سيلعب في النهاية.
Katika kombe ya Copa del Rey, Valencia ilifuzu awamu ya robo fainali baada ya kuwalaza Alaves mabao 3-2 kupitia kombora za penalti.
الأخيرة، وهذا هو سوبرينو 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 ضيعها. مبروك لفالنسيا، فاز فالنسيا، فاز فالنسيا، خلاص.
Izquierda, vamos a ver este ataque peligroso de
Tukivuka ligi ya Ufaransa, PSG wamefuzu timu 16 za mwisho katika mashindano ya kombe la Ufaransa baada ya kuwafunga Guingamp mabao 4-2 bila matumizi ya mchezaji hodari Neymar Jr.
del Paris Saint-Germain.
Duda Henry, KUTV Michezo.
Anayeorodhesha wa pili duniani Caroline Wozniacki amekuwa wa kwanza kujikatia fainali ya Australian Open upande wa kinadada baada ya kumshinda Mbelgiji Elise Mertens seti 6-3, 7-6 baada ya saa 1 na dakika 37. Wozniacki kwa sasa atakutana na mshindi kati ya anayeorodhesha bora duniani Simona Halep ama mshindi wa Australian Open wa 2016 Angelique Kerber katika fainali ya Jumamosi kule Melbourne Park. Mtazamaji, taarifa hiyo ndio inayotamatishia awamu hii ya Mizizi ya Habari. Huwe na jioni njema, tukutane juma lijalo. Si watu wote wanaoenda Tanga huenda matangani, wengine huenda Tanga kutangatanga wakajipata matatani. Huwe na jioni njema. Naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Janet Nyaboke.
For sharing.